Presidential briefing for the governor-elect as he himself prepares to form government and so on. As you know, in the Assumption of Office Act, there are certain processes that are laid out, and for good order, because the handover process ought to be nice and smooth. Assets and liabilities are accounted for. The new team is aware of the state of things, so that even as they take over, then they do so with full information and knowledge on the state of affairs.
First to thank His Excellency Ndiritu Muriithi because of giving us this opportunity to have a consultation discussion because of the things that have been here. He has been the governor, and we do respect that. And now that God has found it fit for me now to take over for another 5 years, God willing. And therefore, we want to assure Laikipia people that it will be seamless handing over, and the things that my brother, the governor, His Excellency Ndiritu Muriithi, started, I'll come and complete as we continue doing the new things. For one thing I want to assure to the staff is that there will be no victimization. The competition is over, and therefore we still continue together. I know the issues of the contractors, the pending bills and all those. Those is normal to have the pending bill, and therefore I want to assure them that there is nothing that going to go wrong. I will cooperate and where needful, and therefore let them feel free just to come and continue. We continue working together. For me, I'm looking forward to serve Laikipia people. Na kwa hivyo hatutakuwa na vita yoyote, na tutakuwa watu ati tunafuatana kwa ni nini kushibuana, kuangalia ni nini nini sijui nini. So what we want to is only to continue serving our people of Laikipia County.
Still on gubernatorial predecession, all is set to hand over power to the incoming governor-elect across various counties tomorrow on August 25th, 2022. The transition is supposed to be held after the expiry of 10 days when the governor-elect was declared. In Nyamira County, all systems are set and ready for the inauguration.
Of the things we are doing is to prepare for that handing over, I mean, swearing in ceremony, which will be on 25th of this month, that is on Thursday, starting at 9 a.m. at Nyamira Primary grounds, and that has been gazetted as provided by in law. And we've gotten a judge given by the Chief Justice. We have Lady Honorable Roselyn Ougo, who will be presiding over the swearing-in ceremony of the governor-elect, Honorable Amos Kimwomi, His Excellency, and also his Deputy Governor, Honorable Dr. James Ondicho Gesami, at the Nyamira Primary Grounds on Thursday. And we are ready, and we've had consultations. We are preparing for up to 5,000 guests, that being Nyamira being Nyamira Primary in the center of town. We've budgeted for visitors who will walk in outside even the ones that we've invited officially.
Sisi tuko tayari. We are very ready to provide security to the function of the inauguration of the new governor. And we have three departments which are already ready to work on that day. We have our traffic department, which will be directing vehicles and human traffic during that day. As you know, 5,000 people and most probably about 1,000 cars. It's not a work that can be done without our traffic department, and we are happy that they have actually told us that they are ready to do the job.
All right, and on that report, let's take a breather tonight on our news bulletin. We still have a lot lined up for you tonight. We'll be right back after this break.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
My name is Amos Nyabayo, CEO and founder of Sinan Medical Center Limited. We are located in Roysambu, Lumumba Drive. Our organization started 5 years ago, and our services include general consultation. We also have ultrasound screening services. We have comprehensive and affordable laboratory tests. We also have family planning services. We do dental services. We also do late night consultations and treatment. Anybody who has an emergency any time of the day or the night, you're free to call us and to visit one of our branches for treatment. Your privacy is our first priority. Thank you and welcome all.
Kipindi cha Upishi Bora sasa kimetiwa viungo muhimu na kuongezwa utamu wake. Mapishi si mapishi tu, ila sasa ni starehe tupu.
Ukikula hii kichwa ya samaki unakuwa mrefu zaidi.
Katika kipindi hiki tunakupa fursa ya kula gumzo huku tukiendelea na upishi.
Si ati I love you unaisemanga tu mara moja kwa mwaka ama mara moja kwa mwezi, hapana. Iwe kama wimbo.
Oh, unamsurprise.
Bana, breakfast.
Do men do that?
Tunafanya mashindano ya upishi, kutandika meza na kuwa na singles edition ambapo single men na single ladies wanajitosa na kuonyesha umahiri wao jikoni.
Blues. That is the winner.
Unaandaliwa chakula cha kitamaduni na cha kizungu, unatangamana na wapishi wa humo nchini na wa kimataifa. Unafunzwa kuoka mikate na kuandaa sharubati. Pia tunakupa ushauri wa upakuzi wa chakula na kukupa ushauri wa lishe bora.
Mtazamaji, sijui kama ushai taste food hadi unasikia sasa kulia.
Ni katika sura mpya ya kipindi cha Upishi Bora na Maureen Wanjiru.
Kampuni ya Kemuma Engineering System ni kampuni tajika ya uuzaji wa bidhaa zote za umeme. Kemuma Engineering System pia wanakuuzia bidhaa na vyombo mbalimbali vya usalama kama vile kamera za CCTV aina tofauti tofauti, generator, battery, inverters na fire extinguishers kati ya zingine kwa bei nafuu. Kemuma Engineering Systems pia wanakuwekea ua la umeme kudumisha usalama na vile vile access control kwenye afisi na biashara. Zaidi ya hayo, wanaweka milango ya remote na huduma zingine nyingi za usalama. Kampuni ya Kemuma Engineering System imekuwa ikitoa huduma kwa wateja kwa zaidi ya miaka 10 nchini na mataifa ya mbali ya Afrika Mashariki na imepokea tuzo kwa huduma bora. Tembelea maduka yetu ya Kemuma Engineering System jijini Nairobi, eneo la Kamae Road kutoka Luthuli Avenue kwenye jumba la Nyandarua House, orofa la pili, room number 204. Pia unaweza kuwatembelea katika tawi la Kema Gaborone Road karibu na mkahawa wa Sagret katika jumba la Pwani Guest House ground floor. Eneo la Kasarani wanapatikana Max Plaza ground floor mkabala na kituo cha polisi cha Kasarani karibu na benki la Family. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Kemuma Engineering System kupitia 0721250846 ama 0712828896. Kemuma Engineering Systems, security at its best.
Unatamani kuwa dereva shupavu? Bas, ndoto yako sasa inaweza timia. Unachohitaji tu ni uwe na umri wa miaka 18 na zaidi. Chuo cha udereva cha Jewel Institute of Advanced Driving sasa wanakutangazia kuwa kufahamu kuendesha gari kumerahisishwa vilivyo. Ukipata wakufunzi wazuri waliohitimu na wenye uadilifu, utajua kuendesha gari kwa muda mchache mno. Jewel Institute of Advanced Driving wanakufunza udereva wa magari aina yote, magari madogo hadi udereva wa malori. Malipo yao ni nafuu zaidi. Jiandikishe leo na bila shaka hautajuta. Jewel Institute of Advanced Driving. Drive with confidence.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
All right, and now it's exactly 20 minutes past the top of the hour. Many thanks for staying here and choosing us to inform you tonight. And now moving forward, and as the counties are preparing for the inaugurations of the governors-elect across the country, tomorrow Kenyans have expressed their views and their opinions following the constitutional mandate. The transition is supposed to be held after the expiry of the 10 days when the governors-elect has been declared. Now our news reporter Kelvin Miona toured the capital city of Nairobi and prepared this special report.
A day before the swearing in of the 45 governors in Kenya, we went to the streets of Nairobi to gather views of Nairobians of what they expect of the incoming government to do for them. Many are very optimistic in the youthful leadership of the incoming Governor Sakaja. Others are very hopeful that there will be improved security and sufficient flow of water.
Sakaja tunamwamini sana because ni kijana mdogo, pia ni kiongozi ambaye anaelewa shida za vijana na pia za wamama na pia za wanaume. So mimi natarajia mambo makuu akiongozwa na wisdom ya Mungu pia. Mimi natarajia Sakaja afanye akuwe kiongozi ambaye ataleta mabadiliko katika area zetu, si Nairobi peke yake, mpaka ndani, aende mpaka ndani.
Mimi na expect tu washikilia wale mayouth wenye hawana kitu wanafanya huko nje, but pia mayouth bana, tusitegemee serikali. Life is all about yourself. Yeah, but governor, mi nashukuru sana pia. I was loving you very much. Yeah, it's a good ama great, my gratitude at least tumekuona huku mbele. Na expect Nairobi itasonga mbele. Hizi mambo na mabadiliko, create employment for those youths outside there wenye wako pia open minded.
Hawkers and those in public transport believe that they will be given conducive environment for their businesses and the parking fees will be reduced.
Mabadiliko yale ile mingi Nairobi sana sana, kwanza ni uchafu, kama anaweza tusafishia Nairobi, kama pia kama anaweza tuconsider kama watu wa Nairobi, kama taxi sana sana tu, kazi si mingi. App ilikuja pia ikachukua, na tulikuwa tumempatia hiyo ripoti pia vile anaweza consider sisi watu wa taxi na wa app tuwe tofauti, ikuwe kidogo. Yes. Tena Nairobi, dropping point. Saizi ukienda kudrop pale utashikwa, maana matatu imefunga.
Kanjo, unajua kanjo ndio anatusumbua sana. Akikushika tu hivi ndani, unaona? Akikupeleka ndani 5,000, 10,000.
The youth are hopeful that more job opportunities will be created for them to be self-reliant.
Sisi watu wa vitu ndogo ndogo tuna expect tuangalie na tuna request utucreatie opportunities mingi venye like tutakaa poa na kila youth ana vision, kila mtu atimize ndoto zake. Yes. Vijana wengi sana wanapotelea huku juu hawana kwingine kwa kuenda, so juu lazima ajisustain huku Nairobi, so tunaweza expect atulead vizuri, na venye hawker tumekuwa tukisumbuliwa, tunamuomba tu like atupe pia chance yetu tujiwakilishe kaa sisi, na tutafuata maagizo yenye anaweza tupea venye serikali yake itataka, tutaifuatilia vizuri. Yeah.
Those were just but some of the views of Nairobians. Reporting for Mwangaza TV Prime News at 9, my name is Kevin Mihona.
All right, many thanks our news reporter Miona for that comprehensive report. And now moving forward, a 23-year-old woman from Olenguruone, Kuresoi South, Nakuru County is currently being held at Keringet Police Station after she was arrested early this week for attempting to murder a 4-year-old girl. Daisy Chepkangtich, a mother of the two, poisoned the PP1 student in what she termed having a heavy burden in her quest to attain the daily needs of the child. According to Kuresoi South Police Commander Jeremy Lonarwala, the 23-year-old mother is currently being sought out the Director of Criminal Investigation in Kuresoi so as to reveal what transpired.
Kwa majina ni Mr. Lariwala Jeremia wa OCPD Kuresoi South. Jumapili, that is on 20, 30, 21st, we received information ya kwamba kuna msichana anaitwa Daisy kutoka kule Olenguruone, kijiji inaitwa Bandiet, alipea mtoto wake mdogo msichana anaitwa Bridget wa miaka 4, a PP1 People at the Olenguruone DB, she gave her a poison called Theatrics, ile ya kupe. Alimpa sumu, mtoto akanywa sumu, akagonjeka, akakimbizwa hospitali pale Olenguruone. Na ndugu yake alipiga ripoti kwa polisi, askari wetu wakakimbia hadi pale mahali ambayo walimpata msichana, mama sasa yule Daisy mwenye mtoto, na akachukuliwa hatua, akawekwa ndani. DCIO na askari wake wa DCIO wakachukua kesi na kumtayarisha kumpeleka kotini. So we already have the lady in our cells. Alipelekwa kotini jana kwa zile holding charges pending investigations, kwa sababu mtoto bado ako hospitali.
Kwa majina yangu naitwa Shadrack Kiprotich Bet. Mimi ndi papa wa mtoto mwenye ako hospitali Olenguruone. Hapana, hatukuwa na nation yeye, tulikuwa tumeachana for a long time. Na pia mtoto tulikuwa na yeye kwa nyumbani. Sasa venye ale nini, venye tu alikuja akamchukua mtoto, akaniambia anaenda mazishi, anaenda kuonyeshana mtoto. Sasa nikakubali yeye. Sasa waenda na yeye. Venye alienda akamfunga simu yake. Tutaishi na mtoto, akipata nafuu mimi nampeleka nyumbani, tukae na yeye venye tulikuwa kwa nini kabla hajakuja kuiba yeye.
Sisi zote tuko na shida, hakuna mtu hana shida, na dawa ya shida sio kuua mtoto. Ukishindwa kulea mtoto kama hata umemzaa, huyo ni malaika wa Mungu, unatupa, tunampeleka hata kama ni children's home ama tunatafuta wahisani watamshughulikia. Otherwise kumpa mtoto sumu sio dawa. Kumpa mtoto sumu hiyo ni kuua, ni makosa na utashikwa, utashtakiwa. Hata sisi tusipokupata, hiyo ni laana itakufuata. So ningetoa tu maoni ya kwamba hakuna haja ya kuua mtoto kama umewezwa ama kama unaona maisha imekulemea. Sisi zote tuko na shida, lakini kwa njia moja ama nyingine tunaweza saidiana na kumtunza yule mtoto awe mtu wa maana baadaye.
On a sad story, the deceased Betty was found dead on a room this morning. The mother of the deceased, Eunice, has claimed that she was sad after finding out that the daughter was murdered in cold blood after talking to her over the phone, and now she's no longer there. She now wants the government to help them find out what caused the death.
Naitwa Eunice Msawa nikiwa mamake Betty. Tumepata hii ripoti kwa mshangao. Betty tuliongea kwa simu Ijumaa ikiwa ananiambia atakuja nyumbani. Tumekimbia kufika hapa, fika tumempata ameuawa, ako na majeraha na amefunikwa mablanketi mingi, ametiwa na maduve, harufu inatoka kwa nyumba, mainzi imejaa, na tumeshangaa sana na tunashutumu hicho kitendo. Serikali ikaweza kutusaidia tukaweza kujua ni nini ilifanyika kwa msichana wetu Betty. Alikuwa anafanya kazi huku town, sana sana ile ya catering, wako na kikundi ambacho wao wanatoka wakienda kupiga, alafu wanarudi, anapata riziki yake ya kila siku.
Betty amekuwa marafiki na watu. Betty si mtu mwenye anakula kitu peke yake. Betty anakulanga na watu. Amekuwa rafiki yetu wa karibu sana na ni jirani. Hata Sunday tukikuja kuchota maji, tunachota maji mahali hapa. Tukapata anafua nguo na tukaongea, tukasalamiana, kwa tuna furaha yake yenye amezoea. Hata akawa anasema nataka nitoke kidogo niende mahali ndio nirudi saa hii. Sasa tumekuwa hapa nje saa hii asubuhi. Natoka kwa nyumba, natoka naenda Kanduyi. Nakutana na watu wanasema ati watu wamejaa hapa ni kama mtu amekufa hapo.
Mwenzetu ameuawa, anatoka Nangwe, ni msichana anaendelea umri wa miaka 50 kwa sababu ya adujui. Na hapa Kanduyi hizo vitu tumeona imezidi, kwa sababu juzi kuna mwingine ameuawa hapa 00 wiki jaisa ndio wameshika jana. Sasa je, tunauliza maaskari watusaidie Kanduyi, kwa sababu Kanduyi tumeona imeanza kuwa mbaya. Jana ona wameshika mwingine, ona leo tumepata mwingine. Hiyo tunaisha, tunaomba serikali iingilie mahali hapo, tuone inatusaidia hache.
All right, and now let's switch to agriculture. Coffee farmers in Nandi County have received training that aims at strengthening crops in the field as one way to strengthen the coffee industry, which currently is said to be experiencing the challenges. The Ministry of Agriculture in Nandi County is in collaboration with a government organization, Solidaridad, has sent field officers to the areas to verify the growers of the coffee. Our news reporter Leonida Maina has that report.
The coffee farming sector has been experiencing a lot of challenges as many coffee farmers continue to abandon farming, which has contributed to the Ministry of Agriculture in Nandi County to collaborate with the non-government organization known as Solidaridad to send field officers to various areas that grow coffee to provide training that aims to strengthen crops in the field as one way to strengthen the sector.
County government ya Nandi tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba wakulima wanapanua biashara yao ya ukulima, kuhakikisha kwamba hawatategemea tu kupanda kahawa.
Harrison Mogo, an official from the Coffee Research Institute, says that many farmers should plant high-valued seedlings to increase their income.
Tumekuwa tunafanya kazi nao, na kazi ya CRS sana sana imekuwa ya kutrain wakulima wa kahawa vile waweza toa kahawa mzuri ya high quality, na naona tangu tuanze kuwa train production ya kahawa imeongezeka kutoka 400,000 kgs sasa imefika 1.1 million kg. Zile ingine tumekuwa tukisaidiana na watu wa Solidaridad kwa hii factory kutoa ile seedlings za high quality za wakulima, na mmeona nursery ile tumekuwa tukisupport ina produce seedlings zile wakulima wanapanda, na niko na hakika in another 2-3 years time the production mmeona itaongezeka ikuwe mingi zaidi.
According to Anne Wanjiru from the non-government organization of Solidaridad, is that apart from coffee farming, farmers should also do mixed farming such as dairy farming.
Tunafurahi ya kwamba tumeona ya kwamba ukulima wa kahawa unaweza enda pamoja na ukulima wa maziwa, kwa sababu ukulima wa kahawa unahitaji mbolea ambayo tunatopata kutoka ukulima wa maziwa ama wa ng'ombe, na pia chakula ama mabaki yale ya ukulima wa kahawa na vyakula vingine inatumika pia kama chakula kwa ukulima wa ng'ombe.
Reporting for Mwangaza Prime News from Nandi County, I am Leonida Maina.
Right, and now on another story, more than 10,000 bamboo seedlings are expected to be planted on the ridges and banks along the Nzoia River in the Budalangi constituency of Busia County to improve the environment and strengthen the banks of the river. Budalangi constituency has been frequently affected by floods causing disasters, and people are uprooting their homes and living in temporary camps and in schools. Speaking at the launch of the planting project in the Mudalaba area, the deputy governor-elect of Busia County, Arthur Odera, said that they will cooperate with the county parliament to establish the laws to ensure that every resident protects the environment, and those destroys the environment will face the law.
Upanzi wa miti. Nani ambaye hajui umuhimu wa miti? Kila mmoja anajua umuhimu wa miti. Kwanza hata kabla hujaenda mambo ya sayansi na nini, inakupatia kivuli katika boma yako. Na unajua sisi watu ukikaa katika weather ambayo ni hot, unataka kukaa chini ya mti upumzike. Hata saa zingine chakula tunakula hapo na keti hapo. Tupande miti, na kama serikali hii nataka kuhakikisha kwamba tunaweka sheria ya kusema ukikata mti lazima upande. Ninyi mnaonaje hiyo sheria? Sitakuwa inatusaidia? Nasaidia sisi, kwa sababu mimi nakumbuka nikiwa kijana mdogo wa miaka 10 tulikuwa tunakwenda kwa wazee kupanda mti wa maembe tunakula. Hiyo maembe sio sisi tulipanda, wale wengine walitutangulia ndio walipanda. Kwa hivyo yale tunapanda saa hii itafaidi vile vizazi vya hapo mbele. Kwa hivyo sisi tutafanya na County Assembly tuweke sheria ya kusema ukikata mti hata sio moja, panda mbili ili isaidie mazingira yetu. Hata unaona hapa tuko na wanafunzi. Nataka wanafunzi wetu katika umri wao huu mdogo tuwafunze umuhimu wa mazingira yetu. Wao watusaidie Wakiwa kwa hiyo umri waanze kujua umuhimu wa mazingira na waanze kupanda miti. Tupande miti shuleni, kanisani, nyumbani, shambani, kila pahali ambapo tunaweza kuna nafasi tupande miti. Na wanafunzi wakielewa hivyo, maanake wao ni wepesi. Kile ambacho tunafaa kufanya ni kuwasaidia kuwapa miche. Kila mara, kila mwaka tutafute miche tuwapatie ili waweze kupanda kila mahali ambapo kuna nafasi ya kupanda.
Na tunatumai ya kwamba hii mradi utaendelea ili tuweze kuhifadhi hiyo stretch yote ya mto Nzoia. Ni hatua ambayo tunaanza na tunatumai ya kwamba tutaiendeleza tuweze kupunguza makali ya mafuriko na pia tuweze kuzuia kingo kuporomoka na kuweza kuhitilafiana na hali ya kilimo cha wakulima wetu ambao wanafanya ukulima katika hizo maeneo. Tumehusisha jamii na pia tumeweza kuhusisha shule, tumehusisha viongozi husika, na katika huu mradi tunasherehekea pia miaka 10 ya uzinduzi wa koti la mahakama la ardhi na mazingira, ambao pia watakuwa hapa pamoja nasi na tutaweza kuendelea zaidi.
All right, and on that report from Busia County, we call it a wrap tonight on our news bulletin. Many thanks for watching and choosing us to inform you tonight. I have been your host, Kelvin Ndunda, and our sign language interpreter has been Vivian Wangeshi. And to the entire team, we would like to wish you a good night. Enjoy the rest of your viewing.